Halo, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteeni namna ya kupika maandazi malaini na mazuri. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu, tafadhali usiache kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Utaanza kwa kuweka tui la nazi kikombe kimoja kwenye bakuli lako la kufanyia kazi, pamoja na sukari kikombe kimoja nimetumia, na vijiko 2 vya hamira kwa unga kilo 1, na utachanganya vizuri. Utachanganya mpaka uhakikishe vimechanganyika na utaweka pembeni. Na baada ya hapo utachukua unga wako na utachanganya chumvi, nimeweka nusu kijiko cha chakula pamoja na kijiko kimoja cha baking powder kwenye unga wako na utauchanganya vizuri. Na hapa mimi nilikosa iliki ya unga, lakini nilikuwa na iliki nzima, kwa hiyo nililoweka kwenye maji nikafanya ile maji yakawa flavored kama yana harufu ya iliki na nikayatumia kuweka kwenye mchanganyiko. Baada ya hapo utachukua unga ambao ushauchanganya na chumvi na baking powder, utachanganya kwenye mchanganyiko wako ule ulioweka hamira, na utakuwa unaweka unga kidogo kidogo mpaka pale utakapopata donge lako. Na kuna tui ambalo tulilibakiza kwa sababu tuliweka nusu, utaliongeza na utaendelea kuweka unga wako mpaka pale utakapopata donge lako ama utakapoona tayari umekuwa size ambayo unaweza sasa kuukanda kwa mikono yako. Baada ya hapo sasa utaanza kukanda unga mwenyewe kwa mikono yako, na hakikisha mikono yako ni misafi, na utaukanda unga wako dakika ambazo hazipungui 7 na zikizidi ni sawa, lakini 7 mpaka 10 ni dakika ambazo ni standard kwenye kukanda unga wako wa maandazi ama mahamri. Utakanda vizuri kwenye sehemu yako ya kufanyia kazi, au kama unaweza kukandia kwenye bakuli mwanzo mwisho ni sawa. Na hatukuweka mafuta mwanzo, kwa hiyo utaweka kijiko kimoja cha mafuta ya chakula na utakandia unga wako vizuri mpaka utakapoona unga wako umekuwa mlaini, na ukibonyeza kama unga umekandika vizuri utaonekana hivyo. Baada ya hapo utakata madonge yako madogo madogo, na hapa tutatengeneza maandazi aina mbili, ya duara na haya ya kawaida ya pembe tatu, na utakuwa unazungusha viduara vidogo vidogo kama hivyo na utaweka pembeni. Na kwa maandazi makubwa utazungusha maduara makubwa kama hapo yanavyoonekana. Utayafunika na utayaacha yapumzike kwa dakika 20, na baada ya dakika 20 yataonekana kama hivyo. Kwa hiyo tutaanza sasa kukata ama kutengeneza maandazi yetu. Kwa kutengeneza pembe nne, utachukua donge lako lile kubwa, utasukuma na utakata hivyo, na hakikisha sio membamba sana wala sio manene sana, na kuwa ya size tu, na utaweka pembeni. Kwenye shape yako ya duara vile tulivyovikata vidogo vidogo utasukuma kama hivyo na utakiweka pembeni. Na utaendelea hivyo mpaka utakapomaliza maandazi yako yote. Baada ya hapo utayaacha yapumzike tena kwa dakika 15 na utayafunika vizuri ili yasipate hewa. Na baada ya dakika 15 yataonekana hivyo na ni tayari kwenda kuyachoma. Na unavochoma hakikisha mafuta yako sio ya moto sana. Yakiwa ya moto sana maandazi yako yatababuka ama yataiva tu nje lakini ndani hayataiva. Na ukishayaweka utapika andazi lako kwa dakika 2 kila upande, na ukiona kama linapanda juu wakati umeweka ugeuze haraka ili lisipasuke. Na wengi wanapenda mahamri ambayo yana hiyo rangi, usiyasumbue maandazi yako yakiwa jikoni. Ukishayasumbua una maana unaweka mafuta kote na litaiva tu ama litabadilika rangi na halitakuachia mstari mzuri kama hivyo. Na baada ya kuiva utayatoa jikoni kama hivyo, na hayo ni ya pembe tatu. Na tutaendelea na yale ya duara, utaweka mawili mawili kwa sababu ni makubwa, na ukiona ameshaanza kupanda hivyo utageuza mara moja na utaacha sasa lijipike upande mmoja kwa dakika zako 2 mpaka litakapomaliza. Na baada ya kuiva utayatoa, na kama mnavyoona limetengeneza mstari ambao unapendezesha sana maandazi yako. Na asanteni sana kwa kuangalia chaneli yangu, na maandazi yetu yametoka ni malaini, unaweza kuenjoy kwa chai ama juice. Usiache kusubscribe kama ni mgeni. Bye.